Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki maalumu, kipindi cha maonyesho ya Sabasaba, hivi sasa basi tumefika kwenye banda la Jeshi la Uhamiaji nchini Tanzania, na hivi sasa basi tunazungumza na kiongozi wa banda hili atuambie katika maonyesho haya ya 47 ya Sabasaba nchini Tanzania, wao walikuwa wanalenga kutoa elimu gani kwa ajili ya Watanzania waweze kuelewa uhamiaji wanafanya nini nchini Tanzania.
Kazi kubwa ya uhamiaji Tanzania ni kuwezesha wananchi na wageni kuingia na kutoka nchini pamoja na kuishi kihalali. Sasa katika maonyesho haya tunakwenda na kauli mbiu yetu hiyo hiyo ya uhamiaji ni security na usalama na maendeleo. Kwa hiyo katika banda hili hapa zaidi tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ya uhamiaji ikiwemo upatikanaji wa pasipoti kwa wananchi, yani raia wa Tanzania, pamoja na upatikanaji wa hati za ukaazi kwa wageni. Hati za ukaazi kwa maana pamoja na kuwapa elimu kuhusiana na kuingia Tanzania, aina za visa ambazo tunatoa. Unajua tupo katika maonyesho ya biashara, kwa hiyo tuna wafanyabiashara wengi na wawekezaji kutoka nje wanataka kujua kuna aina ngapi za hati za ukaazi, zinapatikana vipi na mambo mengine kuhusiana na mambo hayo. Kwa hiyo hapa zaidi tupo katika kutoa elimu kwa wananchi pamoja na wageni kuhusiana na masuala ya kuingia na kutoka nchini pamoja na kukaa nchini. Sambamba na hilo, wakati wa maonyesho haya yanaanza, sisi tulikuwa kwenye kamati katika dhana hiyo hiyo ya kuwezesha wananchi pamoja na wageni kufuata taratibu. Tuliwahi kutoa semina kwa hawa wawekezaji pamoja na wageni wote ambao wametoka nje kuja kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tulishiriki kikamilifu kuwapa semina pamoja na elimu kuhusiana na uwekezaji pamoja na ukaaji wa kihalali katika nchi yetu ya Tanzania. Maswali zaidi yanayokuja kutoka kwa wananchi mara nyingi inakuwa ni masuala ya pasipoti. Tuko katika pasipoti za elektroniki sasa hivi, tunatoa pasipoti za elektroniki ambazo kama umesikia ni pasipoti bora kwa Afrika, pamoja tumechukua tunzo kadhaa kuhusiana na pasipoti hizo. Kwa wananchi wengi wanakuja kuulizia namna ya kupata pasipoti hiyo. Kwa hiyo tuko hapa tunawapa elimu, wengine tunawasaidia kujaza hapa kwa sababu tunajaza online. Kwa hiyo wanakuwa na simu zao au laptop zao, tunawasaidia kujaza. Kwa hiyo wageni wengi tunapokea hapa au watembeaji wengi ni wananchi ambao wanataka kujua huduma za pasipoti. Hata wawekezaji wengi wanakuja kuulizana masuala ya permit pamoja na visa ambazo zina aina za visa ambazo zinawaruhusu kuingia nchini Tanzania. Kwa hiyo wao ni aina ya wengi wao ni masuala ya pasipoti.
Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kusikia wewe mwenyewe kutoka kwa kiongozi wa banda hapa katika viwanja vya Sabasaba, viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, idara ya uhamiaji wamekuwepo hapa, wamekuwa wakitoa elimu lakini wakiwasaidia Watanzania. Kwa kama una swala lolote ambalo unalihitaji na wewe upo Dar es Salaam au uko mikoa ya jirani, basi fursa hii itumie vizuri sana, maana wakitoka hapa inawezekana ikawa hadi mwakani tena ukakutana nao hapa, tofauti napo labda wafate katika ofisi zao. Labda kidogo tu kwa kumalizia, zimebakia siku kadhaa ili kuweza kufikia ile tarehe 13 ambayo tumetangaziwa kwamba maonyesho ndio yatahitimishwa. Sasa unawaambia nini Watanzania? Unawaambia nini wale Watanzania ambao wako jirani na viwanja hivi na wale hata ambao wako mbali, labda ambao wanafuatilia vyombo mbalimbali vya habari kama hivi?
Wito wangu kwa Watanzania wafike kwenye maonyesho, lakini wafike kwenye banda la uhamiaji ili kupata elimu kuhusiana na masuala ya kiuhamiaji, masuala ya uraia, masuala ya pasipoti, vile vile masuala ya uhamiaji haramu. Tuna wananchi wanakaa na wana majirani zao, wanakaa na ndugu zao, wanakaa na jamii mbalimbali. Kwa hiyo wakija hapa watapata elimu pia ya kutambua au wapi wanaweza kutoa taarifa kuhusiana na masuala ya uhamiaji haramu na masuala mengine yote yanayohusiana na uhamiaji. Kwa hiyo wito wangu wasisite, wanapofika viwanja vya Sabasaba wasisite kufika kwenye banda letu la uhamiaji ili kuweza kuja kupata elimu zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ya uhamiaji. Nashukuru sana.
Asante mkuu, kwa kifupi kwa leo tunaomba tuishie hapa, lakini tunajua kwamba tutapata nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi. Kuna wale wananchi ambao wanaishi mipakani, kuna wale raia wa ugenini nchi jirani ambao wanakuwa wanaingia labda kwa njia zisizo rasmi na nini, taratibu za kuweza kuishi nao hawa watu na kuwaelekeza taratibu zipoje. Najua tutapata nafasi ya kuja kuzungumza zaidi. Asante sana mkuu.
Nashukuru sana, asante mtangazaji.